Tumesikia kwamba yuko nabii mmoja amepata kusema kupitia mitandao ya kijamii, kupitia kuongea na waandishi wa habari, linasemwa hili kwamba anasema serikali hii imemfanyia mambo mabaya na kadhalika, imemuudhi, imemharibia vitu vyake. Lakini jambo lilonikera, kulalamika kwamba serikali inamfanyia vibaya, hii si tatizo, kwa sababu raia yote ana haki ya kusema. Kwa mujibu wa katiba ya nchi, mtu ana haki ya kuzungumza, ni haki yake. Lakini neno lililotamkwa, ikiwa ni kweli limetamkwa, narudia tena, ikiwa ni kweli kwamba pamoja na madhila yote aliyofanyiwa, lakini yeye anaona Ikulu pale sasa hivi kuna shetani. Hili neno hili katika ustawi wa amani ya nchi si jambo la sawa, na viongozi wa dini nimewaomba tuendelee kufanya maombi kuondoa hii hali, kwa sababu haiwezi kuvumilika. Na mimi niseme na nipaze sauti, mimi kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza sitaweza kuvumilia na siwezi kukaa kimya, kwa sababu haya hatukuyaona wakati wa Mwalimu Nyerere, ikasemwa Ikulu kuna shetani. Kwa Mzee Mwinyi haikusemwa Ikulu kuna shetani. Kwa Mzee Mkapa haikusemwa, kwa Jakaya haikusemwa, kwa Benjamin kwa Magufuli haikusemwa. Kwa nini isemwe leo? Shetani yuko Ikulu, nani? Rais, wasaidizi wa rais. Shetani yuko Ikulu, nani sasa? Mwenye dhamana ya kukaa Ikulu ni rais. Sasa shetani ni nani sasa? Hatujui, haikubainishwa. Kama vyovyote itakavyokuwa, ni jambo halikubaliki na hatuwezi kuliruhusu. Na sisemi haya kwa maana ya imani, na yasema haya kwa maana ya Utanzania, kwamba ikishakuwa tunaiona nyumba ambayo ndiyo nyumba yenye heshima kuliko nyumba zote Tanzania, nayo ni Ikulu. Kiongozi mwenye heshima kuliko kiongozi yoyote Tanzania naye ni rais. Ikifikia mahala makazi yake yanaitwa kuna shetani, lazima tuangalie, na mchanganuo wake ni mkubwa. Viongozi wa dini ya Kiislamu, lakini viongozi wa kamati ya amani wenye mapenzi mema na nchi yao hawezi kukaa kimya. Tutalikemea hili kwa nguvu zote, na niwaombeni waandishi wa habari, tusaidieni kuisaidia nchi. Na kuna kitu nakiona kwamba sasa hivi imefikia mahala mtu yote tu anaweza akasema anavyojisikia, anaweza kumsema rais anavyotaka, anaweza kuisema serikali anavyotaka. Hatukatai kukosoa na kushauri, hatukatai, lakini tushauri kwa hekima, tushauri kwa staha, tushauri kwa adabu. Lakini tunajiuliza, wakati leo watu hawataki kushauri kwa adabu, hawataki kushauri kwa heshima, mbona juzi na jana hawakufanya hivi?
Kufika hapa nimekuta unasema maneno na ukamalizia maneno makubwa kidogo. Sio wengi wenye ujasiri huo, lakini nikuhakikishie ujasiri huo ndio utaiponya nchi yetu. Lazima watu waamue kuambiana ukweli usoni. Ukiona mtu anateleza, hata kama anajiita nabii, mwambie usoni kwamba mwenzetu, wewe unatoboa mtumbwi, tutazama wote tuko kwenye mtumbwi moja. Vizuri viongozi wa dini mkamlinda rais wetu kwa nguvu zote. Msemeeni.
Kule nyuma watafute.
Unajua maandiko yanasema, na alinifundisha Sheikh Gabriel, imani bila matendo imekufa, si ndio eh? Sasa msiishie kumuombea tu, fanyeni na matendo ya kumsemea na kumlinda. Na matendo ni pamoja na kusema hadharani. Tukienda misikitini na makanisani tumuombee. Kazi aliyopewa kubwa ya kuongoza nchi kubwa, na njia yake haina mkono wa mtu, ina mkono wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Sheikh alikuwa anatuambia hapa tuache maneno, tumsaidie rais. Kwa hiyo Sheikh mkoa anakushukuru sana. Naamini rais mwenyewe angekuwepo hapa naye angekushukuru. Nakushukuru wewe, na naamini umesema kwa niaba ya kamati ya amani ya mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo hizi ni salamu za mkoa wa Mwanza.